Mara nyingi expressions za Kiswahili huzikuti kwenye Kiingereza. Nadhani kwa sababu ni culture tofauti, culture ya Waswahili na watu wa huko mataifa mengine. Kwa hiyo expressions za huku unakuwa huzikuti huku, lakini hii hapa nimeikuta. Hii hapa inasema "in one ear and out of the other", right? Maanake ni kusahau kitu ambacho mtu alikisema kwa sababu haukuwa unasikiliza, haukuwa uko makini na ambacho mtu alikuwa akisema. Kwa Kiswahili ni kama vile linapitia huku linatokea huku, unajua. So ndio maana nikasema nimekuta kwenye Kiswahili na kwenye Kiingereza ipo "in one ear out of the other", inapitia huku inatokea huku. Kwa mfano unaweza ukasema "everything I tell my son au my friend", yeyote anaweza akakaa hapo, "goes in one ear and out of the other". Maanake kila kitu ambacho unamwambia huyo mtu, rafiki yako, nani yako yeyote ule, kinapitia huku kinatokea huku, goes in one ear and out of the other, right? Bila shaka umeelewa vizuri hiyo. Tunga sentence down below in the comment section kwa kutumia "in one ear and out of the other", alafu mimi nitapitia kusahisha grammar. Mtumba, I'll be right back with more lessons. Don't go anywhere.